Usiku wa manane katika mtaa wa Langas anakoishi Lilian Yebei, mliingia watu wasiojulikana na kumkatakata kwa panga. Ingawa mtaa huu una mlinzi, mahasimu wake walikula njama kuhakikisha kuwa hawaonekani wakiingia humu.
Tuko na security, lakini hao wezi walirukia kwa jirani, walienda wakakata fence ya jirani wakarukia hapo. So soja alikuwa pande hii ya gate hakusikia.
Kwa mujibu wa msimamizi wa nyumba hizi Titus Kimutai, kuna watu ambao wamekuwa wakipeleleza anakoishi Lilian Yebei.
Lakini kwa hiyo wiki 2 hivi tumepata wageni yenye sio wa kawaida. Kuna watu wanaulizia, alafu mwisho wanamjua jina huyo mama. Wanauliza kumbe huyu mama anaishi huku. Sisi hatujui kwa sababu ni mgeni tu wa kawaida. Mtu anakuja tu tunaambia ni yeye ako hapo.
Lilian angali anatibiwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret.
In the process, she sustained a cut wound on the scalp and a bruise on the left shoulder. And I want to assure you that this particular patient has already been seen by the doctors and the nurses, attended to fully, and tests have been done, including a CT scan of the head, and she is in a stable condition.
Kiini cha uvamizi huo bado hakijulikani.
It's attempted robbery. Well, it's a robbery. It's a robbery because if you have stolen that thing, it's a robbery. The information that we have is about 4 of them.
Ikumbuke kuwa mumewe Lilian Meshak Yebei alipatikana akiwa amekufa katika hali ya kutatanisha. Maiti yake ilipatikana katika mto Yala tarehe 31 Desemba mwaka 2014. Inadaiwa kuwa Yebei alikuwa miongoni mwa mashahidi katika kesi iliyomkabili naibu wa rais William Ruto kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Kesi ambayo ilitupiliwa mbali kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Kwa sasa polisi wanaendelea kuchunguza kisa cha kuvamiwa kwa Lilian Yebei. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.